Wakati michuano ya Samia Cup ikiendelea huko bana, Shilole na Marioo kidogo wazichape baada ya Lamata FC kutolewa. Bana alikuja hapa akamzungusha akamweka kipande hii, kisha watu wakaanza kuingilia hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Angalia vizuri, nataka nikuwekee slow motion. Marioo alikuja hapa baada ya Lamata FC kutolewa, then Shilole akaanza kumkimbiza, ikabidi sasa Marioo akimbie kidogo, lakini baada ya kukimbia basi Shilole akawa amemfuata hapa, watu wakaanza kurekodi tu hapa. Sasa amefika hapa, mshikaji katulia kidogo, akazungushwa. Angalia alivyozungushwa namna hiyo bana. Baada ya kuzungushwa kipande hii, watu wakaingilia kati, wakaanza kuamua, oh, acha bana, acheni hii sio nzuri. Basi bana, Shilole akawa analalamika pale. Nadhani shida ya Shilole ni nini? Ni kwamba amezoea michezo kukimbizana, ama shida itakuwa nini? Ama ni kweli ni kwa sababu Lamata FC wamefungwa, ama itakuwa ni namna ambavyo wamezoeana yeye na Marioo? Lakini kitu ambacho kilitokea hapo ni kidogo zichapwe, yani ingelikuwa ni kwamba pengine hakukuwa na watu ambao hawakuwa wanamwamua kwa jinsi ambavyo Shilole alimkimbiza Marioo, basi hapa zingechapwa kidogo, watu wakashangilia sinema ya bure. Basi bana, mimi ni mtu safi AK mtu poa. Hii ni Funny Facts. Usahau kulike, kucomment na kushare.